Naam, karibu viwanjani. Timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi miaka 20 watafungua udhia wa michuano ya barani Afrika dhidi ya Morocco, huku matumaini wakiwa na wingi wa matumaini baada ya kujiandaa kwa zaidi ya mwezi mmoja pamoja.
Kwa game ya Ghana tulichukulia kama we took it in a positive way and I can say tuliona makosa yenye tulifanya and there was just some few errors and I think tulicorrect hiyo and sahii focus iko kwa championship, so tutajaribu kabisa makosa yenye tulifanya huko isi apply huku and conceding goals pia tutang'ang'ana kabisa tutoke na mabao kiasi sana kama ni kufungwa, na ikiwezekana hatutafungwa.
Tumekuwa camp more than 5 weeks. I think in Nairobi we did like two, Thika three, and then we came here, we've done another 2 weeks. So we expect the team is well. Tumegel vizuri kama team. Tumekuwa na wale wachezaji tulikuwa na expect kutoka nje pia wakakuja, the likes of Andres, Amos, Kibet. So I think team iko sawa saizi. Tunaweza kuwa na injuries moja mbili, but again vile tumesema tuko na team, tuko na team. Hatuwezi sema injury ndio itafanya tusi perform. We have to perform to our best because
What I know about Kenya, I know it is a very good team. We saw a lot of video of them, a lot of games of them. It's a strong team, defense or midfielder or attacker. It will be a good game tomorrow. It's gonna be a difficult game for us. We know that, but we are confident and I hope we're gonna win this game, inshallah.
Shirikisho la soka nchini limeapa kutatua jinamizi la uhuni.